Na mtazamaji wa Bona TV na Bona Sport, tupo kwenye exclusive interview kati ya mtazamaji, mtangazaji hodari kabisa na mwandamizi kwenye kiwanda cha habari Tanzania, hasa kwenye upande wa michezo, ninaye Mr. Kapombe. Bwana Kapombe, vipi?
Safi, japo watu wengi wanachanganya sana jina langu.
Toka Kapombe wa Kabombe.
Mimi naitwa Kabombe, Pascal Kabombe. Kabombe.
Bwana Pascal Kapombe tuko naye hapa na kubwa na tunataka tuzungumze mwandamizi, hasa tumeona ugonjwa wa corona ambao dunia yote sasa imeinama, dunia yote imekaa mstari mmoja wakipambana na ugonjwa huu hatari sana ambao umekuwa ukiongeza vifo vingi sana hapa duniani pamoja na Tanzania pia tumekumbwa na hili jinamizi. Sasa kwenye upande wa michezo tumeona serikali imetoa tamko chini ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na kusema mikusanyiko, makongamano na mambo mengine yanafanana na hayo yote yasimame kwa sasa, na sisi watu wa michezo pia tumekutwa na hilo jambo pia. Na baada hapo tumeona bodi ya ligi wakija na maazimio, wamekutana wametoa maazimio manne. Azimio mojawapo ni kwamba ligi lazima isimame mpaka mwezi wa 4. Lakini pia azimio la pili linazungumza kwamba ligi endapo itarudi kama hali itakuwa iko sawa, ni lazima ligi itachezwa bila kuwa na mashabiki. Maana yake pia na azimio lingine wamezungumza pia wachezaji wakati huo watabidi wachekiwe afya zao ili kuwakinga na janga hili la corona. Lakini mwisho pia ligi lazima iishe mwezi wa 6 ili tupate wawakilishi ambao watakuwa wanajiandaa kwenda kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Kwako mwandamizi, tunataka tusikie katika haya maazimio manne kwenye sura ya mchezo wa mpira Tanzania, kwako hii umepokeaje?
Kwanza niseme ni maazimio mazuri ambayo wameyafikia, lakini kuna jambo pia lazima tuliweke wazi, watu watambue. Walioathirika ni kuanzia ligi daraja la kwanza kushuka chini, kwa sababu ratiba yao ilikuwa inaendelea, lakini ligi kuu tayari ilikuwa inasimama kwa mwezi mmoja ule ambao serikali umeusimamisha. Kwa hiyo ratiba ya ligi kuu haijabadilika kitu chochote, ilikuwa inasimama kwa sababu ya chani.
Shachani eh?
Lakini sasa unajua ni ile kama unaambiwa miaka 10 kwa sababu ya wizi, miaka 10 kwa ajili ya kuiba, lakini unatumikia kwa wakati mmoja.
Unatumikia kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo tuna breki chani pamoja na corona kwa wakati mmoja, lakini mwezi ni ule ule.
Wakati mmoja.
Kwa hiyo ligi daraja la kwanza ndio imeathirika, daraja la pili na mabingwa wa mikoa ambao tayari kulikuwa na vile vituo vinne, watu walishasafiri, wameshacheza baadhi ya mechi, wale ndio wameathirika na itabidi wasubiri.
Ndio.
Lakini kwa upande wa ligi kuu ratiba imebaki vile vile, kwa sababu itakaporejea alafu bado maambukizi yatakuwa bado yanaendelea, hapo ndipo ambapo ratiba ya ligi yetu kuu itabadilika.
Itabadilika kabisa.
Kama serikali wataona bado hawajajiridhisha, wakaongeza siku nyingine, ndo ratiba itavurugika. Lakini kama baada ya mwezi ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu katoa na wakaona maambukizi si mengi kwamba mpira unaweza ukaendelea, bado ratiba yetu sisi iko vile vile kama ambavyo tunaifahamu. Lakini cha pili kwamba au kuchezwa bila mashabiki, hilo ni jambo ambalo kwa kweli nimewaelewa sana kamati. Kwa sababu wachezaji wakija watawapima kama ambavyo walisema kwenye moja ya maazimio yao. Na unajua unapima wachezaji ni 600 kwa sababu ni wachezaji 30 mara 20.
Mara 20.
Ni wachezaji 600 unaenda kuwapima wote, hilo linawezekana. Lakini mashabiki utawapimaje?
Itakuwa mtihani.
Hauwezi kupima mashabiki nchi nzima, haiwezekani. Kwa hiyo watalazimika kucheza kwanza bila mashabiki. Hiyo ni hatua nzuri kuangalia kama kuna maambukizi mapya na nini na nini. Kwa hiyo ni jambo zuri, hata kama itakuwa hamna maambukizi ni vyema kucheza kwanza bila mashabiki. Kwa sababu wenyewe bado wako wengi na pengine mtu anaweza kaa nafikiri ni mafua ya kawaida, pengine bado hajajipima na nini, kwa sababu unajua ugonjwa wenyewe mpaka siku 14.
Ndio.
Kama afya yako iko imara imara kama ya kwangu, ndo unaweza kusurvive muda wote huo bila kuonyesha dalili. Lakini ni maazimio mazuri kwa kweli, na mimi kwa kweli kamati naipongeza, ni jambo jema kwa sababu ugonjwa wenyewe huu unahusisha contact ya mtu na mtu, na kwenye michezo yote contact ipo. Kwa hiyo walichofanya ni sahihi kamati.
Mashabiki hawatakuwepo uwanjani na tunajua kuna vibanda umiza sasa. Tamko limetoka, mechi zinachezwa bila mashabiki. Mashabiki wa Simba na Yanga, Azam, KMC, hizi ni timu ambazo zina mvuto. Unafikiri mashabiki kule mtaani itakuwaje sasa? Wao wapo uwanjani lakini wapo nyumbani. Hii wewe unaionaje kwenye picha ya kupambana na corona?
Kwa sababu ili ligi iendelee, maana yake serikali imesharuhusu mcheze. Serikali haijasema mashabiki wasiingie uwanjani.
Mashabiki wasiingie
Kamati ya bodi ya ligi ndio imeona mashabiki wasiingie, lakini serikali haikusema mashabiki wasiingie. Kwa kama ikisema ligi iendelee, maana wamekubaliana na mpira uchezwe, maana wenyewe hawakusema kuhusu mashabiki. Kwa kama ni tahadhari tu ya shirikisho na bodi kwamba watu wasiingie kwenye kibandamiza, mnakaa mnaangalia, wala haina tatizo, kwa sababu serikali haijapiga hadi marufuku ya baadaye, kwa sababu kutokuingia uwanjani hiyo ni marufuku ya baadaye.
ya baadaye.
Yani kwamba ikishaonekana hakuna maambukizi mapya basi muendelee, Alafu mashabiki sasa hiyo hawakusema serikali. Hiyo ni tahadhari tu kwa sababu viwanjani wanaingia watu wengi. Lakini kama tukiruhusiwa kucheza maana yake wameruhusu na mashabiki kuingia, isipokuwa bodi wenyewe ndio wameamua wasiingie au mashabiki. Kwa hiyo kibanda umiza wanakaa wanaangalia.
Haya ni madhara ya kidunia. Yaani hili ni anguko la kidunia ambao ni athari ya moja kwa moja ambayo inaletwa na ugonjwa huu wa corona, ambao ugonjwa mpya kabisa na unasumbua dunia. Na kwa picha ya kawaida tunajua sisi Tanzania namba moja ni mchezo wa soka kupendwa. Wewe kama mwandamizi kwenye kiwanda cha habari na michezo, athari ya jumla ukitizama hili swala ni athari ya jumla ambayo unaiona moja kwa moja kwa kila vilabu, TFF, bodi ya ligi, athari ya jumla ni ipi ambayo unaiona baada ya kutokana na swala hili?
Athari ya jumla, kwanza unajua hakuna kitu chenye faida duniani kama afya ya mtu. Yaani uhai kwanza. Kwa hiyo athari namba moja ni uhai wa watu. Kwamba tunashukuru Mungu sisi hatuna kesi ya kifo mpaka sasa, na tunaombea Mungu iwe hivyo kwamba wote ambao wamekutwa na ambukizi wapone, lakini kwanza uhai wa mtu ndio hasara ambayo hatutaki tuipate mpaka sasa. Lakini pia ni swala la kiuchumi. Uchumi unayumba kwa sababu muingiliano wa watu kuingia na kutoka unakuwa mdogo, maana kila mtu kajifungia kwake. Na ukiangalia wale ambao wameathirika Ulaya wengi ni wale ambao wanasafiri na wanasafiri sana kwenda Afrika. Kwa hiyo idadi ya wageni nchini inapungua. Wageni wakipungua maana yake hela za kigeni zimepungua. Hela za kigeni zikipungua maana yake uchumi na wenyewe umepungua. Lakini pia kuna kodi mbalimbali zinazotozwa michezo ikiwa inaendelea. Ndio maana unaambiwa bana ilipatikana milioni 500 mechi ya Yanga na Simba. Sijui zimepigwa pale yamekatwa katwa mpaka Yanga amejikuta na milioni 200. Kwa zaidi ya milioni 300 ni kodi hizo mbalimbali zimeenda, ambazo sasa hazipatikani kipindi hiki cha corona. Na hata tukiamua tuendelee bado mashabiki hawaingii. Kwa hiyo ni hasara kwa maana ya hasara ya kimapato. Lakini hasara nyingine ni vilabu. Vilabu inabidi viwa hold wale sasa kuanzia daraja la kwanza kushuka chini. Wanalazimika kuwa hold hao wachezaji mpaka tangazo litakapotoka tena baada ya mwezi mzima ili ligi iendelee.
Sure.
Lakini pia una hold wachezaji wewe uko mabingwa wa mikoa ambao walikuwa kwenye vituo vile vinne.
Kabisa, ushafika kabisa.
Kwa sababu kama ligi daraja la kwanza yenyewe kusafiri kwa si ambao tuko kule kwenye magrupu FDL tunawachangia, sasa fikiria mabingwa wa mikoa inakuwaje?
Shughuli ngumu.
Sawa, sasa kama kusafiri ni shida, je kukaa na hao watu kwa muda wote huo? Okay, mmewachia wameenda makwao, kuwarudisha hizo nauli, kwa sababu nauli za kusafirisha timu unaweza kumtumia mtu aje unaipata wapi? Kwa hizo ni moja kati ya athari ambazo zitakuwa zimetokea. Na kwa sababu ni athari za lazima, kwa sababu hili janga ni katika zile wanaziita natural disaster.
Majanga ya asili ambayo hayana sababu kuja na kuja anapotaka yenyewe.
Majanga ya asili. Hakuna mtu aloleta kwamba tumkamate tumfunge.
Sure.
Yani ni jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo hakuna namna nyingine, ni namna ambavyo kweli hasara timu zitapata, vilabu, TFF, TRA, serikali, yani kila mtu kwa namna yake hili jambo limemgusa. Lakini hata sisi kama sisi watangazaji pia kwa namna moja ama nyingine, najua ndio tunapata mishahara na maisha yanaenda, lakini kama kuna mechi Mbeya, kuna mechi Mwanza, kuna via allowance kidogo vya kula na kulala na nini, kidogo maisha na yenyewe yanafanya nini?
Unamaanisha hata hivyo vinakimbia sasa.
Hamna safari, unaenda wapi kumtangaza mechi ipi? Hamna mpira. Umeelewa?
Hapo nimekupata.
Lakini pia athari zingine sasa ni kwamba kwenye vyombo vya habari, kwa sababu huwezi kufunga TV kwa sababu tu channel yako ni Sports 24 hours. Sasa inabidi sisi pamoja na correspondent wengine wa mikoani watafute habari wazilete. Wanazitoa wapi na michezo hamna? Kwa unaanza kusugua kichwa. Unaanza kumtafuta mchezaji wa zamani uzungumze naye, bwana ilikuwaje, nasikia ulifungaga sijui hivi, sijui ulipiga tiktaka ukafanya nini? Yani mnaanza kufanya kumbukumbu za michezo ya zamani, alimradi tu media isikae kimya. Kuna watu vipindi vyao vya masaa 4 vya michezo, masaa 2, nataka uzungumze tu michezo. Lakini ndio hivyo unakuta karibu 60% unaongelea corona tu.
Tumeona kwamba ligi za duniani huko, mashindano ya vilabu bingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, EPL pale England, yani ligi zote kwa ujumla, mchezo soka kwa ujumla, michezo zote kwa ujumla ime switch off, au sio bwana? Tumeona sisi timu yetu ya taifa juzi imevunja kambi ambayo ilikuwa tunajiandaa kuelekea Chani, na baada ya tamko hili na hali ilivyokuwa sio shwari, tumerudi nyumbani. Wakati ule tuna timu ya taifa huko kuna sekeseke hapa la Jonas Mkude, kwamba Mkude haonekani kambini, taarifa kocha amezungumza hakuwa nayo. Hii kwa wewe ambaye ni mzoefu kwenye kiwanda cha habari na michezo, ulipokeaje hii taarifa kwamba Mkude hakuwa kwenye kambi wakati ule?
Moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa nafanya, sijui kwa sababu ya mafunzo tunaopata hapa kazini kwetu au vipi, huwa sichukui habari nzima nzima ya upande mmoja. Hapana. Yani kama alivyosema Rais mstaafu Kikwete, yani za kuambia unachanganya na za kwako. Kwa sababu mimi ni mwandishi, kwa unaposikia habari mchezaji mimi namudu.
Yaani hata nikimpigia akikataa kupokea, kwa tulivyofundishwa na yenyewe ni habari kwamba nilimtafuta nikampigia simu imeita hajapokea, lakini tayari umesharifaa tukio, umeelewa? Sasa mimi Mkude naweza kumpigia tu na kumuuliza bana, vipi, ni kweli? Sasa ukisikiliza Mkude, ukisikiliza na upande mwingine, afu ukisoma vinavyoandikwa mitandaoni, ni hali tu fulani hivi ambayo kwa kweli si, kwa sababu si tu kwamba walisema hajaripoti, lakini walienda mbali zaidi wakasema hatacheza, jambo ambalo yeye hakulitamka wala meneja yake hakuzungumza. Kwanza unatamka kwa meneja yake sio meneja wake, mtu mwingine. Kwa hiyo ni habari ambazo zinatengenezwa tengenezwa tu. Mtu anaweza akawa na sababu nyingi za kutokufika siku ya kwanza. Lakini hiyo haisababishi. Kwa watu wanachofanya ni kurifaa tu kwamba kipindi kile ilitokea tokea matatizo na nini, kwa hiyo sasa hivi kipindi kile Mkude hakuripoti vipi, sasa hivi hajaripoti. Hujamuona tu siku ya kwanza tayari. Yaani unajua si waandishi wa sasa hivi unapewa heading
Alafu unaongeza kila kitu mwenyewe.
huku unatiririka haya mpaka unanukuu kabisa, unaweka funga na fungua semi zile. Mtu unaziwekea kwamba umemnukuu mtu, kumbe mtu mwenyewe hata hujaonana naye. Kwa ni habari ambazo si kwa kweli tunazipika kwa sababu aidha kwa kujua kabisa tunafanya makusudi au kwa kutokujua. Lakini sina tatizo lolote na Mkude.
Tunazipika kwa kujua kuto kujua. Swali langu la mwisho kwako, la mwisho kabisa, baada hapa nitakupa kitu kimoja uniambie. Na ligi imesimama, ambayo ligi imebakisha karibu mizunguko 8, 9, 10 hapo. Umeelewa? Na tunaona kinara ni Simba anaongoza ligi mpaka sasa. Hatujui baada ya siku 30 kama tatizo la corona litaendelea, TFF watakuja na jambo gani au bodi ligi watakuja na jambo gani. Tuombe heri liondoke, mpira tuendelee kucheza. Wewe ukipaka ligi iliposimama hapa, unaiona taswira ya ligi ya namna gani kwa msimu huu ambao tunaelekea mwisho?
Watu wengi wanaangalia namna ambavyo ubingwa kama unaonekana kwa wazi kwa Simba. Lakini mimi kwa sababu ni mdau mkubwa wa ligi daraja la kwanza, mimi interesting yangu kubwa iko huku chini kwamba nampokea nani na nani huku.
Kwenye vita kushuka daraja.
Yani kwenye vita kushuka daraja, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa hiari wa ligi daraja la kwanza. Umenielewa bwana?
Safi sana.
Timu zote mimi ndo mwenyekiti wao. Kwa hiyo wanachofanya mimi naangalia huku Singida, sijui Mbeya City, sijui nani.
Mlezi.
Mimi niko huku chini, ndo pakubwa sana. Kwa hiyo kule kwangu mpaka sasa vita ni kubwa.
Kubwa sana. Singida United.
Lakini kinachosaidia kuna alama kati ya 24 mpaka alama 30. Yaani kuna watu wana michezo 8 mpaka michezo 10.
Ndio.
Kwa tafsiri yake bado hakuna wa moja kwa moja wa kushuka.
Wala hakuna moja moja ligi imekwisha kubaki pia.
Lakini sasa hizo mechi 8 mpaka 10 umebakizana nani? Ndio unakuta mtu wa 18 amebakizana mtu wa pili, wa tatu. Unaona anakutana na ugumu. Kwa kweli ligi imekuwa tamu kule chini zaidi, na nawashauri hata watazamaji wa Bona TV waangalie kwamba kule chini ndo patamu, sio huku juu. Huku juu lolote muda wote tu mpira unadunda, lakini sasa hauwezi kudunda hadi kwenye maji. Kwa kuanzia kwa msimu la golikipa na nampa Aishi Manula kutokana na rekodi yake iko wazi. Mbili nampa Shomari. Amekuwa ni mmoja kati ya beki ambao amefanya vizuri msimu huu pamoja na kupata majeraha msimu uliopita, lakini msimu huu amekuwa akifanya vizuri sana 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 sana. Ameonekana na afanya vizuri. Lakini upande wa kushoto nampa Bruce Kangwa, ni mmoja kati ya mabeki wazuri katika kukaba lakini pia kupandisha mashambulizi. Namba 4 mimi nampa Ame Ibrahim, beki wa Coastal Union, mmoja kati ya mabeki ambao anafanya vizuri sana, huenda akaja akamchallenge Mwamnyeto siku zinazokuja. Amekuwa akifanya vizuri sana. Lakini namba 5 nampa Lamine Moro, amekuwa ni beki kiongozi kwa wengine. Namba 6 hilo halina shaka ni ya Mkude. Yani unampanga Mkude kwanza, afu wengine utaweka sabu huko pembeni na nini kutokana na namna mchango wake ulivyokuwa. Namba 7 huku upande wa kulia, pamoja na kwamba ana muda mchache sana kwenye ligi ya Tanzania, lakini kiukweli Miquissone ameonekana kuwa ni winga asilia. Kwa nampa Miquissone, ameonekana kuwa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wanaonekana wana mchango mkubwa na wanafanya vizuri sana. Namba 8 pale bana mimi nampa Shishimbi. Pamoja na kwamba Yanga huwa anacheza sana chini, lakini kwenye kikosi hiki mimi nampa yeye juu. Najua akicheza na Mkude pale kupita kwanza mtihani wake unakuwa mkubwa. 9 kama kawaida Kagere huwezi kumwacha kutokana na top scorer. 10 nampa Reliant Lusajo wa Namungo kutokana na kiwango alichoonyesha msimu. Huwezi kufunga magoli 10 10 misimu miwili mfululizo. Mwaka jana nilikuwa naye ligi daraja la kwanza na alifunga magoli 10 akawa mfungaji bora wa ligi. Yuko Premier League kafunga ameshafika 10. Kwa hiyo unajua yes, hapa striker yupo. Na 11 nampa Morrison.
11.
Morrison.
Paka kufikia hapo sina la ziada. Niite Isike Fred El Capitano, nipe chafu nikupe safi. Bona TV, Bona Sport, chao.